Dakika 90 za kwanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ardhi ya Dar es Salaam. Young Africans dhidi ya Mamelodi 0-0. Petit Mani, no Pacome, no Aucho, no Yao Yao, no problem. Unazingatia na unakubaliana na hilo?
Nakubaliana na hilo kwa sababu timu imecheza kwenye kiwango cha juu sana. Umeona hata Mamelodi wenyewe walikuwa wanacheza lakini still walikuwa wanatuogopa. Kwa hiyo nadhani chance bado tunayo kubwa sana. Tunaenda kupindua meza kwao. Mchezo ulikuwa mzuri, timu imejituma sana japokuwa kuna wachezaji wetu wanatumakosa, lakini timu imefanya kile ambacho mashabiki wake tulikuwa tunataka kukiona kwao wao.
Two created chances kutoka kwa Mzize ameshindwa kuzitumia. Watu wanasema kwamba kuna kuwa na nafasi nyingi sana ambazo zinatengenezwa na Mzize, lakini ni mara chache sana kuona zinatumika.
Ni kweli, lakini yani kila kitu ni mpira na matokeo matatu. Umeona? Kuna draw, kuna kushinda na kufungwa, lakini draw yetu imekuwa ni kubwa japokuwa nafasi nyingi ni Mzize amezikosa, lakini haikuwa bahati yake. Nadhani ataendelea ni kujifua ni zaidi ili zile nafasi zisiwe zinampita.
Pengine kuelekea katika mchezo wa marudiano, kukiwepo kwa wachezaji ambao wamekosekana siku ya leo, Mamelodi wajitahadharishe na kitu gani hasa?
Yaani wanatakiwa ajihatarishe sana. Yaani hatari ni kubwa sana. Yaani ndo Pacome ndani, Aucho ndani, Yao ndani. Shughuli wanayo mkubwa. Dakika 90 hawafiki.
Kipindi jina la Mkude linatajwa liliwastaajabisha wengi sana baada ya michezo ya nyuma kukosekana, na leo mzungumzie ndani ya dakika zote 90 kiwango chake kwa ujumla.
Kiwango kizuri, wewe umeona mwenyewe ni Mkude amecheza, ametulia, yuko kwenye nafasi yake na akatulia na akacheza vizuri. Kwa hiyo kwa Mkude hiyo hamna shida.
Kila la heri.
Asante.